Ni afueni kwa wafanyabiashara wadogo wadogo mjini Migori walikuwa wanauza bidhaa zao kando ya barabara, lakini kutatizwa na masaa ya kufunga biashara kutokana na marufuku ya kutoka nje. Aidha, wamesema hatua ya rais kubadilisha muda na kuongeza hadi saa 3 usiku utawawezesha kupata faida zaidi.
Nimeshukuru serikali kuongeza saa. Hiyo saa ndio tulikuwa tunataka, kwa sababu tuko na watoto wanakula. Sasa hiyo saa ile serikali alitupatia tunauza mpaka saa 1 ilikuwa mbaya.
Na wanahabari kutoka kaunti ya Taita Taveta wamenufaika na chakula cha msaada na kufanyiwa sherehe ya kukata na shoka na kupewa shukran kwa jinsi wanavyoendelea kukabili korona katika kaunti hiyo.
Kwa gesture hiyo tunataka tuwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na pia sisi kama COVID team tuliona ni vyema siku ya leo tuje tuketi tuwasherehekee. Kile kidogo tumeweza kufanya ni kwa sababu tunashukuru kile ambacho wameweza kufanya.
Wanahabari hao wamesema watashirikiana na wadau wengine na jamii katika kutoa mchango wao japo kidogo ili kusaidia wasiojiweza katika jamii, hasa wakati huu wa janga la korona. Wakazi wa Kajiado nao walipata afueni baada ya kupokea ufadhili wa chakula cha mahindi kutoka kampuni ya Capwell. Kampuni hiyo tayari imetoa mchango wa shilingi milioni 20 kwa kamati ya kitaifa ya kukabili korona. Msimamizi wa mahusiano wa Capwell Obadhia Gitie alisema ufadhili huo Kajiado ni wa takriban tani 13 za mahindi. Aidha, wanalenga kaunti zingine 10 ambazo zimedhoofishwa na korona.